Kwa ujumla toka nimeanza kutembelea ni mradi huu umeshakamilika kwa asilimia 42, na kuna vitu vichache vilivyokuwa vimetuchelewesha. Tulitegemewa kabisa Roro Berth tukabidhiwe mwezi huu wa 10, lakini kuna soft soil, udongo mlaini sana ambao ulikuwepo maeneo haya ambao itakiwa kwa kweli ufanyiwe treatment ya kipekee ili uweze kuhimili mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunategemea hii Roro Berth itakamilika ifikapo mwezi Juni mwaka 2019 badala ya mwezi huu. Kilichonifanya nije kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kweli mradi umekamilika kwa Roro Berth mwezi wa 10 huu, kwa sababu mkataba unataka mwezi wa 10 uwe umekamilika, lakini kutokana na changamoto hiyo ya udongo mlaini uliokuwepo eneo hili ambao ulitakiwa uwe treated kuweza kubeba makontena na mizigo mizito, basi huo mradi umesogezwa mpaka Juni mwaka 2019. Lakini wakati huo sio kwamba tulikuwa tumekaa bila kufanya shughuli nyingine. Kuna hiyo berth number 1 nayo sasa tulianza kuishughulikia huku tukiwa tunafanya treatment ya hiyo soil, soft soil, tulikuwa tunaanza tena na kujenga ili berth number 1 ambayo kwa kweli tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri sana, na tulitegemea hiyo berth number 1 tuikamilishe mwakani, lakini kwa kweli hatua iliyokwishafikiwa mpaka sasa hivi tunategemea mwisho wa mwezi wa 12 berth number 1 itakuwa imeshafunguliwa na magari yataanza kutumia na shughuli mbalimbali za bandari zitaanza kutumika kwenye berth number 1 ifikapo mwezi wa 12 mwishoni mwaka huu. Nilitaka tu kujua idadi ya wafanyakazi wa Kitanzania ni asilimia ngapi na idadi ya wafanyakazi wa Kichina ni asilimia ngapi, na nilipewa maelezo kama unakumbuka pale kwamba ni kama 50-50, kitu ambacho sio kibaya sana, kwa sababu kusema kweli taaluma ya ujenzi wa hii miradi mikubwa ya bandari ni taaluma ngeni kiasi fulani kwa Watanzania, na tumeendelea kufanya jitihada mbalimbali ya kuhakikisha kwamba maengineers wetu wanaendelea kupata taaluma kutoka kwa hao wageni ambao wanakuja kutujengea bandari zetu. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka sasa hivi, tuko vizuri. Nilipewa majibu pale pale, nafikiri na nyinyi mlikuwepo. Tuko vizuri na tunakwenda vizuri, na bahati nzuri hata wale maengineer wanaotoka vyuo mbalimbali wanakujaga hapa na wanapokelewa sana kufanya mafunzo kwa vitendo, na kila wakija tunawatouch na hao wageni ambao wanafanya miradi mikubwa kwenye nchi yetu.